Ni chanzo cha kuondoka kwa Anicet Oura kama ataondoka. Akiondoka Oura, unahisi ingizo jipya litawasaulisha watu kuhusu Anicet Oura? Kwa sababu tetesi zipo kwamba huenda kuna msuguano, aondoke asiondoke, ofa zipo. Kwa hiyo akiondoka, je, itawasaulisha wanasimba na issue ya Anicet Oura au itakuwa tunaziba shimo la panya kwa mkate?
Ikitokea Anicet Oura ameondoka na ingizo la Keletso Makgalwa kama ambavyo tayari tunahabarishwa ameshakamilisha usajili na klabu ya Simba, kuna asilimia kubwa sana Anicet Oura akasahaulika haraka sana. Yes. Kwa nini? Kwanza, unajua kocha Steven Barker ni kocha ambaye ana matumizi makubwa sana ya akili.
Tumia akili sana.
Yes.
Kama kocha wa Spain.
Ni kocha ambaye hampi pressure mchezaji.
Sawa sawa.
Hampi kabisa pressure mchezaji.
Which is good.
Kwa hiyo ikitokea Anicet Oura ameondoka, naamini kwa asilimia kubwa ataendelea kumtumia Elie Mpanzu Kibisawala kwenye upande wa Anicet Oura, huku akiwa anamtafutia momentum Keletso Makgalwa ili aweze kuingia kwenye timu na aweze kuziba pengo la Anicet Oura kama ikitokea ameondoka.
Ndio. Ameondoka. Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Elie Mpanzu ndio mchezaji ambaye atabidi awe kwenye kiwango chake kile ili aweze kumfanya Keletso aingie kwenye timu vizuri na taratibu taratibu.
Na asilazimike kuingia.
Asilazimike kuingia moja kwa moja akapata pressure, then baadaye akazingua. Kwa hiyo naona kabisa Elie Mpanzu Kibisawala ndio cheat code ambayo anayo Steven Barker kwamba anaondoka Anicet Oura kama akiondoka. So Elie Mpanzu njoo hapo kwa Oura. Ziba gap ili taratibu taratibu tunamtafutia momentum Keletso Makgalwa aingie kwenye kikosi na yeye. Then pale juu sasa inatakiwa kuwepo striker mkatili ambaye anatakiwa awepo juu pale wa maana ili mradi timu iwe stable. Kwa sababu akiletwa striker wa maana ambaye unaamini kabisa yes, this is a striker, ni huu ndo target man wangu, kwa asilimia kubwa naamini Elie Mpanzu atarudi kwenye position yake, na position ya Elie Mpanzu ni kwa Anicet Oura.
Anicet Oura.
Yes, kwa hiyo unaona kabisa Anicet Oura ameondoka.
Sawa.
Keletso ingia moja kwa moja, no.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu, maybe inaweza isiwe ngumu, lakini pia utakuwa unampa pressure. So kitu cha kufanya ni Steven Barker mlete Elie Mpanzu. Ameshacheza sana hapa.
Cheza hapa.
Ameshacheza sana Elie Mpanzu upande wa kushoto. Njoo Mpanzu, cheza. Keletso, Mpanzu anacheza hivyo, Oura alikuwa anacheza hivi. Taratibu anaingia kwenye kikosi, ana fit.
Baadaye anachukua momentum.
Baadaye anachukua momentum, pengine anaweza kuingia hata kwenye first 11 ya klabu ya Simba. Yes.
Kwa hiyo huenda kama Anicet ataondoka, wanasimba wasiwe na pressure kwamba "Ah, itakuwaje?" Huenda wakapata mtu ambaye anaweza kufit kwenye viatu vya Oura.
Kabisa, yes, kabisa kabisa. Yaani kwa asilimia kubwa sana Keletso anaweza kuvaa viatu vya Anicet Oura. Ila inabidi Elie Mpanzu amwaminishe. Yes, kwamba Mpanzu inabidi taratibu amfanye Keletso aingie kwenye kikosi.
Aingie kwenye timu.
Yes, kwa sababu kwa asilimia kubwa obvious, hata ningekuwa mimi ni kocha. Anaondoka Anicet Oura, anakuja striker namba 9, si ndio?
Yes.
Elie Mpanzu toka kwenye false 9 hapa ambapo nimekuchezesha sana msimu uliopita. Njoo kwa Anicet Oura.
Hapa.
Keletso, mwangalie Libasse anavyocheza, mwangalie Mpanzu anavyocheza.
Kuna siku utaingia pale.
Utacheza pale. Taratibu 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 anaingia kwenye kikosi.
Yeah, kwa sababu Unashangaa siku nyingine Mpanzu kakaa juu pale. Keletso
Wewe Keletso huku, Libasse Gueye huku Kabisa.
pale. Kinapigika kinapigika.
Kinapigika kabisa, ndio.
Kwa hiyo lazima usiwe na wasiwasi sana.
Sio na wasiwasi kabisa. Yes.